Tumeshinda. Natumaini huko ulipo nasema kwa damu ya Yesu. Hii ni salamu yetu sisi Mungu ametupa. Inatoka kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11. Tunasema tumeshinda, alafu wewe uko unaitikia kwa damu ya Yesu. Tunaendelea na mafundisho, mfululizo mzima wa mafundisho ya ndoto na tafsiri zake. Kama wewe ndo mara kwanza unaangalia hii klipu, jitahidi upitie zile klipu kuanzia mwanzo ili upate mwongozo vizuri. Kuna ile klipu ambayo ya kwanza kabisa inazungumzia, inasema ndoto na maana zake. Ile ndoto ya kwanza nimeweka msingi kwa nini mtu anaota na ufanye nini ukiota. Kwa hiyo ikiwa umeanza na hili somo, ni vizuri upate yale mafundisho yaliyotangulia huko ili uendelee kuimarika katika eneo la ndoto, na Mungu aendelee kukupa neema na kuendelee kukufanikisha hasa katika maisha yetu ya kukulia wokovu. Unaweza ukawa una ndugu jamaa na rafiki na yeye anahitaji kufahamu ndoto na tafsiri zake. Unaweza ukatuma linki akasubscribe hii channel ili kuendelea kupata mafundisho sahihi ya kuhusiana na ndoto na maisha ya Mkristo. Mungu ametupa kibali na neema, ametupa neema ya kuendelea kutafsiri ndoto na maana zake. Pia Mungu ametupa neema ya kujua chanzo cha tatizo la mtu linalompelekea kwenye maisha kunaingia changamoto mbalimbali. Ametupa neema ya kujua chanzo huyu mtu tatizo lake limetokana na nini. Kwa hiyo kama una ushauri, una maombi binafsi, unahitaji kuombewa, unaweza ukapiga simu kupitia namba inayopita hapo chini. Pia unaweza kucomment hapo chini na utasaidiwa, utapata msaada haraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo tunamzungumzia ndoto inayohusiana na nguruwe. Ukalala katika njozi ukaota nguruwe, alafu huyu nguruwe ukamwota, ukaota akiwa hai mpaka akafa katika ndoto yako, aidha akiwa yuko na watoto au akiwa na watoto. Ukiwa umeota ndoto huyu mtu uko kwenye mahusiano, ujue mahusiano yako yanaenda kuvunjika. Ukiwa umeota hii ndoto, wewe ulioota hii ndoto ni mfanya biashara, ujue unaingia kwenye msimu wa hasara. Ukalala kwenye ndoto yako usiku katika ndoto ukaota nguruwe anakufa au anakufa nguruwe yuko peke yake au na watoto wake, tafsiri yake wewe uliopo kwenye mahusiano au uliopo kwenye ndoa, ndoa yako inaweza kuvunjika na ukaachwa na wale watoto uliokuwa nao. Au ukiwa unafanya biashara, biashara itakufa, utaingia kwenye hasara. Au ikiwa unataka uingie kwenye biashara fulani, Mungu anakuonyesha ile biashara ina hasara, usiingie. Au ikiwa unataka uingie kwenye mahusiano na mtu fulani, unaingia na mtu anaitwa fulani fulani katika mahusiano yake, ukaota ndoto nguruwe anakufa, ni ishara hayo mahusiano hayatakuwa na uhai, itatokea kifo cha mahusiano yenu au kifo kabisa cha kuwatenganisha ninyi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini ukiota ndoto hii nguruwe anakufa akiwa na watoto au akiwa na watoto? Ndoto hii ukiota, unatakiwa cha kwanza uombe, ukatae roho ya mauti ya biashara yako, aidha ikiwa ni kwa sababu ya biashara, ukatae kila eneo, ukatae mauti katika kila eneo. Biblia inasema kamba za mauti zimenifunga. Ukatae mauti katika kila eneo, ukatae mauti kwenye uchumi wako, ukatae mauti kwenye ndoa yako, ukatae mauti kwenye uchumba wako, na Mungu wa mbinguni atakutia nguvu na utashinda katika hilo jaribu. Tumeshinda kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza kwa like na kucomment na kusubscribe channel hiyo ya Prophet Joseph Minja ili kuendelea kupata mrejesho wa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Ukiwa na shida unaweza kupiga hiyo simu hapo chini na Mungu wa mbinguni akutie nguvu katika maisha yako. Tumeshinda.